Naam. Mwadio wakati basi tuingie moja kwa moja kwenye sehemu ya Vijimambo, na natumai basi utayari tupate kuenenda kwa pamoja. Naam. Na kwenye Vijimambo hii leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ningependa tuangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Sijui kama ushaikutana na watu hawa wenye viherehere, watu wana viherehere tu. Kivipi nasema kiherehere? Mtu ambaye labda we ni mtu wa kabila fulani. Na siongee kuhusu kabila, ila tu nataka tupate point hii. Wewe kwa mfano, wewe ni mtu wa kutoka kule tuseme kule Western. Na unaenda unakaa na watu ambao wametoka kule Central, watu wametoka kule Nyanza, watu wametoka kule Coast, kule Ukambani na kadhalika, ama kule Rift Valley. Alafu kwa sababu umeenda kuishi nao, labda kikazi umehamishwa, umepelekwa kule, kwa hivyo umeenda kuishi nao, na kwa sababu umeenda kuishi nao umeanza kujifunza lugha yao. Sasa una kiherehere cha kuanza kuongea lugha yao pasipo kutaka kuelewa. Kuna mmoja, unajua kuna maneno ambayo ukisema kulingana na vile ambavyo itayatamka yana maana tofauti sana. Ukisema polepole ina maana tofauti, ukisema kwa haraka ina maana tofauti. Na la ajabu ni kwamba wakati mwingine ukisema hivyo tofauti ina maana ya matusi. Kwa hivyo kuna mmoja na kiherehere yake akaenda, alafu anajifanya anasalimia wenzake kwa lugha ambayo si yake. Niruhusu niseme hiyo lugha, maana ilikuwa ni matusi. Kumbe ni matusi anaongea mbele ya wazee. Unaongea kuhusu vitu ambavyo havifai. Please, ni tabia mbaya. Na yeye mwenyewe unajua anasema akismile, ni kama anasalimiana. Unasalimia matusi. Wengi wanaelewa kama matusi, lakini wewe unaongea, dhani unaongea vizuri. Unajua hata wacha hivyo, si lugha nyingine. Kwa lugha kule ambako natoka, lugha ambayo naweza tumia kuna lugha tofauti, kuna Kinyore, Kimaragoli, Kibanyala, na kadhalika. Kwa hivyo kuna neno ambayo ukisema kwa lugha moja, kwa mfano ukisema kwa lugha ya Kimaragoli, ukiwa mtu ambaye ni mtu wa lugha ya Kinyore ni matusi. Inamaanisha something totally different and opposite. Kwa hivyo basi, na saa hizo maybe unaongea kuhusu parts za mwili, unaongea kuhusu labda kichwa, na mwingine anaongea kuhusu kitu tofauti. Kwa hivyo basi unapata kwamba unaongea kuhusu macho na mtu anaongea kuhusu vitu vingine tofauti. Kwa hivyo please, unapojifunza lugha wenyewe, unaongea Kikamba, unajifanya unaongea kumbe mtu anakuwa irritated. Mbona unaongea Kikamba vibaya? Hakikisha kwamba kila ambacho unasema kiko right. Nasema si kwamba usijifunze lugha nyingine, ni vyema ujifunze, lakini kuwa na uhakika wa yale maneno ambayo unasema, kwa sababu kuna uwezekano ukaongea matusi pasipo kujua. Lakini uwe wajua ama hujui, kisheria ni kwamba ignorance is no defense kwa sheria za Kenya. Hai, na hata kwa Biblia kila mmoja atahukumiwa, yule ambaye alijua na hata kama hukujua kwamba ilikuwa vivi na vile, mradi umekosea utahukumiwa tu. Hai, hakikisha kwamba basi angalau acha kiherehere ya kutaka kuongea lugha yenyewe, make sure umeconfirm kile ambacho nasema kiko sawa, la sivyo utajipata pabaya. Sijui kama umeshaijipata mahala kama hapo, umeongea kitu alafu unaona kila mtu anakuangalia, unashindwa, kwani nimesema? Na sasa hizo ushasema. Ukisema umesema, my friend. Wengine nao wanaenda to an extent, wanaandika kwenye mtandao. Unaandika vitu havipo kwenye mtandao, Facebook, Twitter na kadhalika. Please confirm first. La sivyo utajipata mahala ambapo wanasema a point of no return. What will you do? Hai. Aibu ni kwako tu peke yako. Kwa hivyo ni tabia chwara kuwa na hiyo kiherehere ya lugha yenyewe ambayo huelewi. Ati nataka kuongea French. Mwenyewe ukiongea French ni vitu zingine unasema tu, hatuelewi, haziko, hazi exist. Anyway, niruhusu nifikie pale, lakini kiherehere tuache. Na make sure umesubscribe chini ya video hii, subscribe pale, click tu kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa. Alafu chini hapa kuna pahali pa write a comment, weka comment yako nipate kujua, je, ushaijipata katika mtego kama huu, ukaandika kikitu tu hivi ukashtuka, ukasema kikitu ukajipata. Kwa hiyo basi semezana nami pale, weka comment yako pale, then click notification bell hapo kando, alafu copy the link and share iko hapa juu, alafu nipe thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umeweka comment yako pale vizuri zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, share ujumbe huu kwenye mtandao, na vile vile pia weka comment yako hapa, nipe thumbs up kumaanisha like. Mungu akutende wema. Bila shaka basi tuzidi mbele kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, wakati tuingie moja kwa moja tu kwenye mazungumzo bayana. Unapozidi kusemezana nami nakwambia mambo yanafanyika katika ulimwengu huu, nakwambia mambo ya kiajabu ajabu mengine. Naam, wakati wa mazungumzo bayana.
Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo. Mazungumzo bayana, mazungumzo bayana kwenye Hosana Macheo.
Na moja kwa moja kwenye mazungumzo bayana, mpendwa msikilizaji, natumai swali letu umelipata vizuri zaidi na tumeweza kusemezana pale kuhusiana na swala hili. Sijui nao wasemaje asubuhi ya leo, wasema vipi? Maoni yako yepi? Tuwasaidie vipi wazee? Kama wajiunga nasi, swala ambalo tunaulizana pale ni kwamba ripoti ambayo imetolewa pale na Wizara ya Leba imetangaza ripoti kuwa kaunti za Kirinyaga, Kilifi na Kisii zaongoza katika dhuluma dhidi ya wakongwe na hata wengine kutengwa na familia zao. Najiuliza pale, kwa nini? Kwani why? Why is it Kirinyaga, Kisii na Kilifi, hizo kaunti kwa nini? Kwani what is happening there? Watu ambao mko pale mnaweza mkatujuza zaidi. Alafu nikawa nauliza, je, ni vipi wewe unashughulikia wakongwe kwa familia yenu? Na je, ni vipi basi yafaa tuwasaidie hawa wazee, yani wakongwe, tuwasaidie vipi generally? Wasemaje? 0722 174 200 ndio nambari yetu ya simu. Facebook fan page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala. Kwenye mtandao wa Twitter ni @Busema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. Nikumbushe tu kwamba leo ikiwa ni siku ya TBT, tuangazia hayo kwa kirefu. Kwenye Twitter @Busema, @Victor Mandala MC, hashtag ikiwa ni Hosana Macheo. SMS 011 008 9270. Biblia Husema hello. Okay, imerudi kutoweka pale. Kumbuka basi unapotumia SMS ni normal charges, shilingi moja na senti kadhaa, bila shaka ujumbe wako umefika. Naam, BHB hello.
Bwana Yesu asifiwe Victor.
Amen.
Victor, unajua kile kitu ninajua ni kwamba mtu anapozeeka ananga mambo mengi sana, kwa sababu bora chakula akule, umpatie mavazi na awe mahali pazuri penye hanyeshewi, alale vizuri, hana mambo mengi.
Mm. Mhm. Eh. Mm. Mhm.
Unajua hata kuwa na mzazi, kuna watu ambao hawakuwahi kuona wazazi, na wewe ambao umebarikiwa na kuwa na mzazi wako ama akiwa hata grandparent, ni vizuri at least you take care because hawa watu they took care of you.
Naam. Mm.
Mtu kama mimi Victor, nilibarikiwa kuona hata grandmother to my father,
Yes. Wow. Wow.
nilibarikiwa kumuona, na unajua nilimuona nikiwa mimi pia niko na mtoto.
Mhm.
Mimi my grandparents wote nimewaona, hata wa mwisho amekufa 2013,
Waliaga akiwa na miaka kama ngapi ngapi hivi?
over 90.
Aha. Wow.
My mom is running to 80.
Aha.
Na kile ninahakikisha ni kwamba anakula vizuri, yeye ako na wajukuu huko nyumbani, hakai peke yake, na hata hivyo kuna mtu ambaye huwa anamsaidia pale tu kwa nyumba, kwa sababu hana mambo mengi sana.
Mm. Mhm. Yes.
Na kile nitasema ni kwamba hakikisha ya kwamba huyu mtu amekula, ameshiba, amelala, especially wakati kama huu wa baridi, unaangalia kama ako na blanketi ya kutosha, kwa sababu hakuna mambo mengine mengi. Unajua kuna watu Victor, saa zile yani unaona ya kwamba umesoma, sijui unaishi wapi, una nini una nini, ukianza kuona wazazi wako unaona ni kama watu wachafu, yani you forget that hao watu ndio walikuzaa.
Mm. Mm.
Kuna wengine hata hataki mzazi wake aonekane mbele ya watu. Mimi ni vile tu ndugu zangu walisema ya kwamba mama yangu miaka ziko advance, hawezi kuja Nairobi. Kuna wakati nilitaka akuje tuishi tu na yeye, akae tu akule akifurahia tu, lakini wakasema hapana, huyu ni mtu wa boma lake, wacha tu akae hapo, we msaidie tu akiwa huko. So kile nitasema ni kwamba unajua hao watu ndio wanatupatia baraka. It is good to take care of them and don't be ashamed of your parents.
Yes.
Unajua anapozeeka anakaa kitu ingine. Don't be ashamed. Kuna mtu hata hakuona mama yake, hakuona baba yake, alizaliwa na hao watu wakaaga. So wacha tushukuru Mungu na tuwashughulikie. Barikiwa Victor.
Wow. Asante sana. Asante, shukuru Mungu na bila shaka tuwe baraka kwa wazazi wetu. Asema hawa wakongwe hawa ni vizuri tuweze tusiwatelekeze na kuacha tu hivyo. Tusiwache tu, tusiwatenge bali tuwasaidie. Mwingine pale anasemaje? Biblia inasema hello.
Victor,
Naam mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nikakusikia ukipiga makofi.
Ndio hiyo sasa baba.
Sisi tulikuwa tunachapa mitungi, ile mitungi ya kubebea maji.
Ehe. TBT manenos.
Unachukua ile ya lita 10 ama ile ya lita 5, ama kama unataka drum itoe sauti sana unachukua ile ya lita 20.
Ehe. Yes.
Ndio tulikuwa tunatandika tunapoimba hizo nyimbo.
Sawa sawa.
Sasa Victor, wazee wametelekezwa sana na watu wamekwepa majukumu ya kuwalinda wazazi wao.
Mm. Naam. Mhm.
Juzi ili happen, wiki tu iliyopita nikaenda door to door na nikaenda kukutana na mzee mmoja.
Mm. Mhm.
Huyo mzee ako na watoto, amelea watoto wakapeleka shule, wakamaliza, watoto wakawa na pesa, lakini shida iliyopo na ninashangaa ni kwamba hawa watoto wametelekeza huyu mzee mpaka hata hawataki kushughulikia mahitaji yake.
Mhm. Mhm.
Wametelekeza mama mzazi, hawataki kushughulikia mahitaji yake. Na nikapata ni mama alipatwa na shida ya mgongo.
Mm.
Nilipoenda pale nikamwelekeza na nikamconnect na hospitali ambayo inaweza kumsaidia.
Naam.
Na nikaona hilo jambo, Victor, lina uchungu kwa sababu hao watoto wana pesa ya kuweza kumsaidia mtoto wao, mzazi wao na kumpeleka katika ile hospitali nzuri, lakini wamemwachilia tu hivyo.
Yes. Mhm. Ehe.
Hiyo ilinifanya mpaka nikajisikia kuumwa na nikaona kwamba nikawishi ningekuwa mzazi wangu ningekaa karibu na yeye sana.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo watu wazee wametelekezwa. Mimi nimekuwa na nyanya yangu na nilikaa na yeye sana, na hata nilikuwa ninajaribu nguo zake zikuwe safi.
Mhm. Yes. Mhm.
Ninatafuta watu wanaenda wanamfulia nguo, analala mahali pazuri.
Yes.
Siku moja ili happen, nikaenda nikapata nyumba yake iko na shida, imeingiwa na wale bed bugs.
Mhm. Yes.
Nikasema hizo nguo zote zifuliwe, na zilipofuliwa au bed bugs wakaenda, na nyanya akabaki amelala mahali pazuri.
Mhm. Naam.
Kabla hajaenda aliacha tu amenibariki na akasema amenichukua tu kama mmoja wa watoto wake.
Yes. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tutunze hao wazee, maana hapo ndipo pana baraka za kila mtu. Na kama unataka kubarikiwa, Biblia inasema ya kwamba Isaka alipozeeka aliambia watoto wake waende wakuje, na akampea instruction mtoto ambaye alikuwa anaitwa alikuwa mtoto ambaye anaitwa Yakobo, akambariki.
Naam. Mhm. Yes.
Na mtoto mwingine ambaye alikuwa ni ndugu yake Esau, alipopata baraka zimenyakuliwa, hata yeye alidai baraka, maana alijua ya kwamba ndani ya mzee kuna baraka.
Mm. Naam, naam.
Kwa hivyo tuwatunze wazee na hizi pesa ambazo wanapewa na serikali, maana kuna watu wanazichukua, Victor, wanazitumia.
Yes. Mm.
Hii pesa ni ya huyo mzee, watu waache kuhangaisha hawa wazee.
Mm.
Barikiwa sana, Victor.
Okay. Unakula vitu ambavyo si vyako bana, tabia mbaya sana popote pale ulipo, kama wewe ni mmoja wao. Naam, make sure umesubscribe chini ya video hii. Natumai umepata tu clue ya mada yetu ambayo inaendelea pia pale. Make sure umesubscribe. Kwenye Vijimambo pia semezana nami, semezana nami hapo pia kwenye YouTube hapa, tuzidi kwa pamoja, tuwatunze wazee wetu, itakuwa vyema zaidi. Value kitu ambacho nacho wakati kingalipo, siku moja hakitakuwepo. Kwa hivyo be very careful. Make sure umesubscribe. Chini ya video kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click thumbs up. Thumbs up inamaanisha like. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell. Mungu akutende wema. Shalom, bye bye. Victor Mandala kwenye Vijimambo. Bye bye. Na vile vile mjadala wacha tuendelee nao kwa redio.